Story of redemption is that the Son of God became the Son of Man so that sons of men might become sons of God.
Kwa sababu habari ya ukombozi kwamba mwana wa Mungu alikuwa mwana wa mwanadamu ili kwamba wana wa wanadamu wawe wana wa Mungu.
So Jesus was operating like a man, and he was subject to the laws of man as conceived by God in Genesis chapter 1 verse 26.
Kwa hiyo Yesu alifanyiwa kama mwanadamu na aliwekwa katika kanuni za wanadamu kama alivyoonekana kwa Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1:26.
So he was just educating Satan.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye nasema kitu pekee kitakachonifanya niende mbele, kitu pekee kitakachonifanya nifanye kazi kama mwanadamu pale Baba atakaposema,
He said, the only thing that will make me move, the only thing that will make me act as a man is when the Father speaks. Because we are supposed to live by the proceeding word of God.
kwa sababu tunapaswa kuishi kwa kupitia neno linalotoka kinywani mwa Mungu.
We don't operate until the Father speaks.
Hatufanyi kazi mpaka Baba amesema.
Your game is exciting.
Mchezo wako ni mzuri, kanuni zake ziko wazi, lakini nakataa kufuata kwa sababu Baba hajasema kitu bado.
The rules are clear, but I refuse to comply because the Father has not spoken. A certain pastor, he was under another pastor.
Mchungaji fulani alikuwa chini ya mchungaji mwingine.
So his mother-in-law, the mother-in-law of that pastor, came to him and told him, you are good in scriptures, you are anointed, you can pray, you have power and miracles.
Kwa hiyo mkwe wa mchungaji mama mkwe akamjia akamwambia, wewe una maandiko vizuri, una upako, unaweza kuomba, una nguvu na miujiza.
Why are you under another person? That is, the mother of his wife is the one that is his coach.
Kwa nini uko chini ya mtu mwingine? Mama mkwe ndo anamwambia mchungaji.
Are you there? You see, Satan can seize the vocal cords of men.
Unajua shetani anaweza akatumia sauti za wanadamu.
If you are expecting Satan to come with two horns into your bedroom and say, I am Satan, I am.
Kama anategemea shetani aje na mapembe, mimi ni shetani,
It's only in eternity you will see him like that.
huko milele ndio utamuona hivi.
But if he is going to manifest in this life, he will seize people's vocal cords.
Lakini kama atakuja kujidhihirisha katika maisha haya, atatumia sauti za watu,
He will transmit his intentions into people's mind, and the people will speak on his behalf.
atapenyeza mawazo yake katika mawazo ya watu, na watu watazungumza kwa niaba yake.
In that day, Satan's voice was in the vocal cord of his mother-in-law.
Siku hiyo sauti ya shetani ilikuwa katika koromeo la mama yake mkwe.
His mother-in-law came and told him, you are powerful.
Mama mkwe akaja akamwambia, una nguvu, unaweza kuomba, unaweza kumsikia Mungu na miujiza unayo.
You can pray. You can hear God, and you have miracles. Why are you under another man?
Kwa nini unajiweka chini ya mtu mwingine?
He himself thought about it.
Yeye mwenyewe akajiuliza, bwana, ila ni kweli bwana.
It's true. So he yielded to the voice of his mother-in-law.
Kwa kukubaliana sauti ya mama mkwe.
Now listen, man
Lakini sikiliza, mwanadamu hataishi.
shall not live. The design for man is that he will not only survive by bread, but he will survive also by every word that proceeds from the mouth of God, not from the mouth of his mother-in-law.
Muundo wa mwanadamu ni kwamba hataishi kwa mkate tu, bali ataishi pia kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, sio kutoka kinywa cha mama mkwe.
Are you there?
Tuko pamoja?
So, the mother-in-law kept sowing that seed, and he fell for it, decided to leave.
Kwa hiyo mama mkwe akaendelea kupanda hiyo mbegu na akakubaliana naye, akaamua kuondoka.
Meanwhile, that place he was, was where God wanted him to be.
Wakati mahali alipokuwa ndipo Mungu alipomtaka awe.
It's not everyone that is called to pioneer a ministry.
Sio kila mmoja anaitwa kusimamia huduma, kuanzisha huduma.
So you need, if you are a pioneer of a ministry, you need to ask yourself,
Kwa hiyo kama wewe ni mwanzilishi wa huduma, inabidi ujiulize,
how did I start?
nilianzaje anzaje hivi?
Maybe there was a fight in the old ministry
Pengine kulikuwa na mabishano katika kanisa lilikuwa, kwa sababu ulikuwa unang'aa nang'aa na moto,
because you were shining, shining with fire. And people were telling you that you are more anointed than the general overseer.
na watu walikuwa wanakuambia, wewe ndio unatakiwa uwe msimamizi wa huduma.
And it can be true.
Na inaweza ikawa kweli,
But what proceeds from the mouth of God
lakini kilichotoka katika kinywa cha Mungu ndicho kinapaswa kuamua unafanyaje.
is what should determine what you do. Are you there?
Tuko pamoja?
You are not there. You are not there.
Hatuko pamoja?
You are not following.
Hamnifuati?
So you went and started your own ministry, and God left you because you left the place he instructed you to stay.
Kwa hiyo ukaenda na ukaanza huduma yako mwenyewe, na Mungu akakuacha kwa sababu uliondoka mahali ambapo alikuelekeza ukae.
It means that you believe God doesn't care for you enough.
Maana unaamini Mungu anakupenda sana.
It means that you believe you care for yourself more than God.
Sasa unajijali mwenyewe kuliko Mungu.
So you have strategies to enhance yourself that is superior to what God has ordained for you.
Kwa hiyo una mikakati ya kujiwezesha mwenyewe na mikubwa kuliko Mungu alichokusudia.
What you have done to yourself is that you have left the place of the mercies of God and you have entered into the place of infirmities.
Ulichofanya ni kwamba umeondoka mahali pa rehema za Mungu na umeingia katika maeneo ya madhaifu.
And it is only the Spirit of God that can help our infirmity.
Na ni Roho wa Mungu pekee anaweza kutusaidia madhaifu.
You are entitled to the mercy of God as long as you are where you were ordered by the voice of God.
Una haki ya rehema za Mungu kama utakuwa pale ambapo umepaswa kuwa na Mungu.
The day you leave that place, you have no entitlement to help.
Siku uliondoka mahali hapo, Hauna haki ya kupata msaada katika uchumi wa Mungu.
in the economy of God. It's not too late for you to say, I let myself here.
Haujachelewa kusema nimejiongoza kufika.
Let me go back and look for where God initially told me to be.
Hebu ngoja nirudi pale ambapo Mungu aliniambia niwepo.